Fuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans huyu si mwingine ni Mzanzibari Ibrahim Shehani. Baada ya kujiunga na kikosi cha Young Africans kwenye dirisha dogo hili la msimu huu, jana ameweza kuandika historia yake mpya kabisa akiwa na kikosi cha Young Africans na akiweza kufunga goli lake la kwanza akiwa na kikosi cha Young Africans. Shehani cha kwanza aliweza kumshukuru Mungu kwa kuweza kupata ile nafasi na kuweza kuchaguliwa yeye awe ni miongoni mwa wapigaji penati wa Young Africans, kwa sababu baada ya mechi hiyo kupatikanika mkwaju wa penati, kocha wa Young Africans aliweza kumchagua yeye Shehani aende kupiga ile penati, japo ile penati pia alionekanika Clement Mzize alikuwa anaiomba ili aweze kwenda kupiga ongeze idadi ya magoli, lakini kocha na captain Nondo Mwamnyeto ameweza kumchagua Ibrahim Shehani ili aweze kwenda kupiga ile penalty, na ni kweli alipiga vizuri mno na alibahatika kutumbukiza mpira nyavuni kwa kupiga shuti kali mno. Ibrahim Shehani baada ya mechi kutamatika ameweza kuongea hadharani kwamba cha kwanza anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuweka historia ya kufunga goli la kwanza akiwa na kikosi cha Young Africans. Lakini makubwa yote ya yote amezungumzia kwamba wiki iliyopita alikuwa anapewa mazoezi maalum ya kupiga mikwaju ya penalty, na ndio maana hata penalty yake ya kwanza alipiga shuti kwa sababu aliona ni penalty ya kwanza, kwa hiyo hahitaji kutumia ufundi mwingi sana zaidi ya kupiga shuti akishe mpira unaingia nyavuni. Then penalty zitakazofuata basi atatulia na kuweza kupiga kiufundi zaidi. Lakini baada ya hapo hakuweza kusita kuzungumzia malengo yake na uwezo wake, namna anavyoona na vitu ambavyo ameweza kuvigeni katika klabu ya Young Africans. Kitu cha kwanza ambacho amesema ameweza kukigeni kwenye klabu ya Young Africans ni kuwa na uwezo wa kuusoma mchezo akiwa nje, kwa sababu hata mechi hiyo alitokea bench, mwalimu alimuelezea na alimpa mbinu za kusoma ule mchezo, na baada ya kuingia kuna kitu alikiongeza na hatimaye kuweza kupata goli na yeye. Lakini yote ya yote ameweza kuwashukuru wachezaji wenzake wawili ambao yeye anawaita mabrothers. Huyu si mwingine ni Jonas Mkude pamoja na Abubakari Sure Boy. Shehani amesema kwamba wachezaji hawa au kaka hawa wamekuwa na mchango mkubwa sana katika maisha yake ya mpira tangu ajiunge katika kikosi cha Young Africans, kwa sababu ni wachezaji ambao wanampa ukaribu wa hali ya juu mno na ni wachezaji ambao wanamshauri maisha ya mpira yalivyo kwa uzoefu wao waliocheza katika mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo wanampa ushauri namna ya kujitunza, wanampa ushauri namna ya kujituma na namna ya kupambana bila kukata tamaa. Amesema kwamba Sure Boy amekuwa ni mchezaji ambaye anamweka karibu sana na ni mchezaji ambaye anamshauri kwa vile vitu ambavyo anavifanya, kwa sababu Sure Boy anamwambia ni anamuona Shehani ni mchezaji ambaye hatoishia kucheza katika klabu ya Young Africans tu. Anamuona Shehani ni mchezaji ambaye atafika mbali mno kwa sababu ya umri wake na uwezo wake mkubwa ambao aliokuwa nao. Ili aweze kufikia hayo malengo, ili aweze kufikia hizo stage, basi kuna hatua ambazo Sure Boy anamuelekeza Shehani azifanye au azipitie ili aweze kutimiza hayo malengo yake. Na Shehani hakusita kuwapa shukrani za dhati na anazidi kuwaomba wazidi kumsapoti, wazidi kumshauri, wazidi kumwonyesha njia ambazo ni sahihi ya yeye kuweza kuzifanya ili aweze kutimiza malengo makubwa. Baada ya hapo Shehani hakusita kusema ukweli wake kwamba malengo yake ya karia yake ya mpira wa miguu, kwamba anatamani kufanya vizuri zaidi akiwa katika klabu ya Young Africans, lakini pia ana malengo na anatamani acheze mbali zaidi na nje ya mipaka ya Tanzania katika klabu kubwa zaidi ya Young Africans. Hayo ndio malengo yake na hizo ndio target zake ambazo Ibrahim Shehani anatarajia kuzifikia. Lakini yote ya yote, watu wawili hao ameweza kuwapa shukrani za dhati na kuweza kuwaombea kwa Mungu azidi kuwapa umri mrefu na azidi kumshauri mambo mazuri zaidi na kuahidi kwamba atatekeleza yale mazuri ambayo wanamshauri. Hayo ni maneno ya Ibrahim Shehani. Je, wewe kama mpenda michezo, huu uzalendo ambao anauonyesha Sure Boy pamoja na Jonas Mkude, Je, unapaswa kuigwa kwa wachezaji wengine wakubwa ambao walishapita hizi level kuweza kuwagaia madini wachezaji ambao wanachipukia kwa sasa hivi? Misingi na miko ya mpira wa miguu ni hipi na kipi aache kipi afanye ili aweze kutimiza malengo yake? Bwana, kama hujisubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema.